Msikilizaji, ninakukaribisha kwenye kipindi cha Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana, kinacholetwa kwako naye mtumishi wa Mungu Mchungaji Raphael Joshua wa Kanisa la Pentekoste Tanzania, Parishi ya Kiluvya kwa Komba. Na sasa yupo tayari kuendelea na mafundisho ya neno la Mungu kuhusu vita vya kiroho. Karibu ungane naye kwa lisali moja lililotengwa kwa ajili yako. Mimi ninaitwa Nasima Nathanieli. Karibu msikilizaji.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Naitwa Mchungaji Raphael Joshua, Kanisa la Pentekoste Tanzania, Parish ya Kiluvya kwa Komba. Ninayo furaha kubwa kukukaribisha jioni ya leo katika kipindi kizuri ambacho Bwana ametupa neema kuwa nacho katika kizazi hiki, kipindi cha kujifunza namna ya kupigana vita vya kiroho. Sasa basi, tunaendelea na ujumbe wetu ambao tumekuwa nao kwa kipindi sasa cha wiki kadha wa kadha. Ujumbe huu unaitwa kwa wale wageni, namna ya kumjua adui aliyekalia kivuko chako. Namna ya kumjua adui aliyekalia kivuko chako. Kila kuvuka kwenye maisha fulani na kwenda maisha mengine huwa kunatengeneza historia mpya ya maisha ya mtu. Na kila namna ya maisha ambayo unataka kuvuka kwenda maisha mengine, tegemea katikati hapo kupigana vita, kwa sababu hakuna mabadiliko ambayo hayana vita. Kabla ya mabadiliko lazima upite kwenye vita fulani. Sasa adui anayezuia mabadiliko yoyote ya maisha kutoka maisha kwenda maisha mengine, tunasema huyu amekalia kivuko. Na nilisema siku za kwanza zile kwamba shughuli yoyote ile ambayo inaweza ikabadilisha maisha yako, utakapoamua siku moja kuanza kuifanya, vita yake utakayokutana nayo ni ya ajabu kuliko vita nyingine ya maeneo mengine yoyote yale ambayo adui anajua hatukiyafanya hayawezi kubadilisha maisha yako. Ikiwa biashara ndio kivuko chako, tegemea vita katika biashara. Ikiwa kilimo, mashamba, tegemea vita kwenye mashamba. Ikiwa ni mfanyakazi ofisini, kwamba katika maisha yako pitia ofisi hiyo Mungu atakuinua na kubadilisha historia ya maisha yako. Nataka niseme hivi, vita yake ni ya moto, sio kitu cha kawaida. Ndio maana Mungu akanisukuma nifundishe vita si yako, vita ni ya Bwana. Lakini sasa niko kwenye kipengele hiki cha kumjua adui aliyekalia kivuko. Haleluya. Na nakumbuka kwenye kipindi kilichopita nilikuwa nazungumza sana habari ya nguvu ya asili ya kule tulikotoka inavyoshikilia maisha yetu. Inatuzuia tusivuke maishani mwetu kutoka maisha ya aina fulani kwenda maisha mengine. Kule tulikotoka ni kikwazo cha mabadiliko ya maisha yetu. Kwa nini? Nilizungumza vitu vingi sana na leo ningependa niendelee kwa ajili ya eneo hilo, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu anataka atufundishe ili kutuvusha na kutuingiza kwenye season nyingine, muhula mwingine, majira mengine ya maisha. Na lazima ujue, lazima upite kwenye vita fulani uipigane. Lakini neema ya Mungu ni kubwa mno, inahuisha roho zetu ikisema vita hii si yetu, vita ni ya yeye mwenyewe Yesu Kristo aliyeshuka toka mbinguni akapaa tena kwenda mbinguni. Glory to God. Vita si yetu, vita ni ya Bwana. Vita itakuwa ya kwetu ikiwa hatuelewi kwamba yuko mtu mwingine ambaye hii vita ni wajibu wake yeye kuipigana hata kutuletea ushindi. Lakini sikia nikwambie, hauwezi kupiganiwa vita ikiwa hujatengeneza mazingira ya yule unayetaka kupiganie yaweze kumfanya yeye afurahi hata kutetea na kupigania. Kwa hiyo tunajifunza vitu vingi katika masomo haya ili kukuza ufahamu wa watu wa Mungu ambao wanapita katika vita mbalimbali na muda mrefu wamepita bila kupata ushindi wowote. Sikia, naposema maneno haya, maana yake ushindi wako uko karibu sana. Singewezekana Mungu anitume kitu ambacho hakipo. Tayari Mungu amenituma kitu ambacho kwenye ulimwengu wa roho Mungu anakishughulikia, na Mungu huwa hawezi kufanya chochote kabla hajawaambia watumishi wake. Kwa hiyo hutangulia kusema, baadaye anafanya. Anapofanya huwa analitimiza neno ambalo tayari alikwisha kulisema na watu wake aliowaridhia. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Leo nataka unipe masikio yako vizuri, kwa sababu kuna mambo muhimu ambayo inawezekana kwenye dini yako unaweza usiyapate. Sababu mimi sifundishi dini, nafundisha neno la Mungu. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kidini unaweza usivipate kwangu.
Unasikia neno la Mungu litengeneze maisha yako na kuyabadilisha maisha yako, na ndicho Mungu alichokusudia hapa duniani. Kila aliyezaliwa akakanyaga ardhi hii ana kazi maalum ambayo anapaswa aitimize kabla hajaondoka duniani. Na mimi nimetumwa kuliambia kanisa kwamba vita si yako, vita ni ya Bwana. Usiogope, usifadhaike. Ni kweli ulikuwa unaona watu hawakusaidii, lakini kumbuka kwenye kipindi hiki nimefundisha kwamba wanaotegemea wanadamu huwa wanafanya muda wa kukaa kwenye jaribu huwa mwingi, huwa wanaongeza muda wa kukaa kwenye majaribu. Geuza ufahamu wako, vita ni ya Bwana, wala sio mjomba, wala sio shangazi, wala sio mtoto. Yani vita ni ya kwako, lakini anasema Yesu anaichukua kuwa ya kwake. Glory to God. Tulia, tafakari Mungu aliyekupenda namna hiyo. Ngoja nikwambie kitu hiki. Nilikuwa nimesema kwamba koo zetu ni chanzo cha mabaya mengi tunayopitia leo, ingawa tumempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Na ninajua kwamba watu wengi vitu hivi walikuwa hawavifahamu, lakini nataka niseme hivi, tunaposema madhara ya asili ya kule tulikotoka ni chanzo cha yote tunayopitia magumu, lakini inawezekana sio chanzo, lakini hayo maisha yetu ya asili, asili ya kule tulikotoka inaweza ikawa kikwazo cha sisi kuwa na nguvu za kupigana na maadui zetu, hata kuwashinda, kwa sababu maadui zetu ni ndugu zao hao miungu tuliotoka nao kule, tumehama na miungu. Kwa hiyo mateso mengi na hali zetu mbaya au nzuri zina sura ya maisha ya kule tulikotoka. Tuliyachukua huko maisha tunayoyaishi leo na kuingia nayo kwa Mungu. Ingawa kuna dhana inayosema ya kale yamekwisha, sasa ni mapya, lakini sikia, mimi mara nyingi nafanya huduma na kufanya utafiti, achana na kusikia tu neno la Mungu nalisoma linaishia hilo. No, mara nyingi najaribu kutulia na Mungu mwenyewe, najaribu kujifunza pia kupitia watu wengine, lakini naona kuna ukweli 80% kwamba maisha magumu na matatizo mengi ambayo wana wa Mungu wanayapata si matatizo ambayo wameyapatia kwenye wokovu, si matatizo ambayo wameyapata wakati wakiwa ndani ya ufalme wa Mungu. Mengi ni yale ambayo waliyachukua Misri wakaingia nayo huku Kanani ya kiroho, Kanani ya wokovu. Ndio maana sasa hao Wafilisti waliohama nao kule wanaleta shida na masumbufu. Ndio maana hakuna furaha, hakuna amani. Ingawa unanena kwa lugha, lakini raha yako haipo. Na Roho Mtakatifu anataka akae mahali ambapo kuna kicheko, kuna furaha, sio uchungu uliofichika ndani alafu mtu anaona hakuna shida. No, Mungu hachukuliani na watu wa namna hiyo, kwa sababu yeye ni Mungu aliye karibu sana, wala si Mungu aliye mbali. Nani anaweza kujificha mahali pasina simuone? Sikilizeni wana wa Mungu, wanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Shida nyingi zinazokusumbua leo ni zile ambazo ulibeba ukahama nazo. Haina maana kwamba ulizichukua ukiwa unajua, lakini sikia nikwambie, ni vitu ambavyo ukiangalia kwenye familia yenu, kwenye ukoo wenu, vipo vinaendelea na vinapaswa kushughulikiwa na mtu mwenye ufahamu kamili, anayejua kupigana hii vita kwa ujasiri na kwa ufahamu. Sikiliza, labda nianze kusema, nataka kuongea hivi leo. Mungu wa baba yako ndiye wa kwanza wa kukusaidia. Asipokusaidia hugeuka kuwa adui. Haijalishi unamtaka ama humtaki. Ngoja nikwambie, wewe unasema ya kale yamekwisha, sasa ni mapya. Ngoja unisikilize vizuri kwa masikio yote mawili na unisikilize kwa moyo mweupe, kwa sababu mimi sifundishi dini ya mtu, nafundisha neno la Mungu ambalo nitakuthibitishia kwa maandiko. Mungu wa baba yako ndio wa kwanza wa kukusaidia. Ukitaka maisha yako yafanikiwe, kazi za mikono yako zifanikiwe, lazima hili ulifahamu. Na unajua kwa nini unatakiwa kulifahamu hili? Ili ujue kama Mungu wa baba yako ni Mungu wa kweli, uambatane naye, usimwache. Kwa sababu huyo tu peke yake ndiye wa kwanza anayetakiwa kusaidia. Ingawa wewe ufahamu wako na ufahamu wa mwanadamu anapopita kwenye shida fulani, ufahamu wake huwa unaelekezwa kwa watu fulani, yamkini wanaweza kumsaidia. Kwa nini? Kwa sababu anajua wanavyoishi. Hilo ni kosa baya sana. Lakini nataka niseme hivi, huyu Mungu wa baba yako akiona kama hawezi kukusaidia tena kwa sababu hujampa nafasi ya kupata msaada ili atoe msaada kukusaidia, nataka niseme hivi, huwa anageuka kuwa adui. Kwa hiyo adui wa kwanza pia wa mtu ni Mungu wa baba yake, Mungu wa familia, Mungu wa baba yake na mama yake. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Sasa anaweza kukusaidia ikiwa unamtaka au humtaki. Anaweza akageuka kupigana na wewe kwa sababu humtaki na akakusumbua kwa sababu yeye hujampa nafasi. Sikiliza, Biblia inasema hivi, wakati Yakobo anamkimbia Esau. Ngoja nikupe hii habari nzuri sana, itakusaidia sana. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 28, Biblia inasema kipindi ambacho Yakobo anamkimbia Esau, anakwenda kwa Labani kujihifadhi kama mkimbizi, ingawa ni kwa ndugu zake. Biblia inasema wazi kwamba alifika mahali ambapo ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12, baba yake au babu yake Ibrahimu alifanya ibada mahali hapa, akajenga madhabahu. Sasa hapo mahali palikuwa panaitwa Luzu. Sikiliza sasa, huyu mtumishi wa Mungu huyu tunayemwita Yakobo huyu alifika mahali, Mwanzo 28 kuanzia mstari wa 10, akiwa amechoka na jua limekwenda, giza limemkutia hapo. Yaani Mungu alihakikisha anakwenda kulala pale pale. Sikiliza mstari wa 10 anasema hivi: Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi uilalaye nitakupa wewe na uzao wako. Mungu wa baba yako. Umechoka, umelala, lakini mimi ni Mungu wa baba yako. Amemtokea, anamwambia kijana, mimi ni Mungu wa baba yako. Kwa lugha rahisi ya kiualimu niiweke hivi. Mungu anajitambulisha kwa Yakobo, anasema mimi ni Mungu wa nyumbani kwenu, Mungu wa wazazi wako. Aha. Haanzi kwanza kufanya jambo lolote. Mungu anaanza na kujitambulisha kwanza. Anamwambia mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Yani umechoka sawa, nguvu zimekuishia ukiwa hapa sawa, ukalala usingizi fofofo ndio, lakini nataka niseme hivi, nchi hii unayolala nitakupa. Mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Isaka, Mungu wa familia yenu. Kumbe hapa Yakobo hana nafasi kwa huyu Mungu. Mungu hakuwa Mungu wake. Sasa unaona hapa Yakobo amekata tamaa. Yakobo anakimbia, hajui atakula wapi, atalala wapi, anakokwenda pia inawezekana alikuwa hajawahi kufika, lakini anakimbia na kwenda kwa sababu mama yake akasema nenda na babake, nenda ukaoe huko, nenda huko. Kwa hiyo imefika mahali fulani sasa amechoka, amelala, usiku umeingia, hajui atende wapi kwa sababu ni wakati wa giza. Inawezekana kuna simba, wanyama wakali, dubu wanaweza wakamtokea wakamlalua, lakini nifanyeje? Nalala hapa kwa sababu sina namna. Amechoka, amekata tamaa, amechoka, yuko hoi. Sasa ghafla wakuja kumsaidia ametokea. Naye ni nani? Wa kwanza ni Mungu wa baba yake, Mungu wa familia. Sikiliza, hapa ndipo pana tatizo. Anakuja kukusaidia Mungu wa baba yako, Mungu wa kwenu. Labda alikuwa ni nyoka, Mungu wa kwenu alikuwa chui au mamba, Mungu wa kwenu alikuwa labda fuvu la bibi, Mungu wa kwenu alikuwa labda ni jiwe, lakini nyuma yake amebeba roho. Nataka niseme hivi, umepita mahali unasumbuka, umepata mahali unapata shida, nataka nikwambie, akitokea anasema mimi ni Mungu wa baba yako, geukia kwangu nikusaidie. Sikiliza, Yakobo aliambiwa na Mungu wa baba yake, asema Mungu ni baba yako Ibrahim na Isaka. Hey, nchi ambayo wewe umechoka umelalia, nimekupa wewe na uzao wako nitakupa. Mambo magumu mno. Kijana huyu tena mdogo. Sikiliza kilichotokea, kitu kilichotokea hapa. Biblia inaendelea kusema hivi, anasema mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalaye nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe. Sikiliza, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yuko hapa mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni.
Okay. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina lake mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Sikiliza mwanafunzi, vita si yako, vita ni Bwana. Hapa tunaanza kuona ametoka kule nyumbani kwa baba yake, kwa Isaka, anakimbia, anamkimbia kaka yake Esau, anakimbia, hana mahali pa kukaa. Anafika mahali fulani amechoka, anaanza kuwaza, anafanyaje? Nitakula wapi? Nitaishije? Mungu wa baba yake anatokea, Mungu wa nyumbani. Huyo ndiye wa kwanza kwenye, nataka niseme hivi sasa, ulimwengu wa giza tunaozungumzia leo hauna urafiki kama Mungu mnayemsema leo. Lakini nataka nikwambie, hata kwa Mungu huyu ambaye tunamtegemea, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, nataka niseme tuenende naye kwa nidhamu, kwa sababu peke yake ndiye kwanza atakayeinuka akusaidie wewe, anisaidie mimi. Hawa wengine haiwezekani. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami. Yupi sasa? Mungu gani? Mungu wa baba yake. Sikia, anasema Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Kwa jina la Yesu. Sikia, wewe ambaye adui anakupotosha muda mrefu, anakupa hofu tu bure, ikiwa umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, amekuwa ndiye Mungu wako leo, nataka niseme hivi, lazima ushughulikie Mungu wa kwanza aliyetangulia. Kwa nini? Kwa sababu akigundua kwamba umemwacha, haumsikilizi, haumwabudu, na huyu ndio Mungu wa baba yako, ndio Mungu wa ukoo ambaye mlikuwa naye huko kwenye vichaka, huko kwenye njia panda, huko milimani, huko kwenye misonge ya nyumba, huko kwenye vibanda vya nyamkera, alikuwa ndio Mungu aliye karibu na wewe. Sikia nikwambie, utakapokuwa umeanza kusema unasimama na Yesu, maana wewe ni Mungu mwingine, unaanza kumchagua Mungu mwingine, Yesu Kristo. Nataka niseme hivi, huyu Mungu wa baba lazima atageuka kuwa adui yako, atapigana na wewe. Vita ya kwanza ya watoto wa Mungu wanapompokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, vita ya kwanza, mashambulizi ya kwanza wanayoyapata kwanza ni mashambulizi yanayotoka kwa miungu wale ambao walikuwa wako chini yao wakiwa kwenye familia zao. Sikiliza anachokisema hapa Yakobo. Anasema wewe utakuwa Mungu wangu. Mwanzo alikuwa Mungu wa nani? Manake mwanzo hakuwa na uhusiano na huyu Mungu. Sikiliza vizuri. Anasema nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Aha, sio Mungu wa baba tena. Na jiwe hili ndilo lisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila nitakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Sikiliza hapa, tunaona tunajifunza kitu hapa. Yakobo anasema ukinilinda, ukanilisha, ukanipa mavazi, nikarudi salama kwa wazazi wangu, wewe utakuwa Mungu wangu. Lakini hana shida, huyu Mungu hana shida. Yeye ni mwaminifu sana na ana uwezo wa kila kitu anachokihitaji. Alikwenda akamwambia pia kila takachopata atatoa sehemu ya 10 kwa Mungu wa baba yake. Sasa sikiliza, kwa asili kama kuna Mungu aliyekuwa ametangulia kabla ya Mungu huyu aliyekutana naye hapa Betheli, nataka nikwambie hapo shida inaanza. Kwa sababu hutatawaliwa na huyu wa kwanza wala hutatawalia na huyo mpya, utabaki katikati. Vita itainuka kwa miungu wote, huyu wa kushoto na wa kulia. Utapigana vita ambayo haitapata majibu kwenye maisha yako. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Kitabu cha Mwanzo sura 49 kinazungumza kitu kizuri sana. Nianze na mstari ule wa 22, anasema hivi: Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa, mti mchanga wenye kuzaa karibu na chemichemi, matawi yake yametanda ukutani. Wapiga mishale walimtenda machungu, wakamtupia, wakamuudhi, lakini upinde wake ukakaa imara, mikono yake ikapata nguvu kwa mikono ya mwenye enzi wa Yakobo, kwa jina la mchungaji yeye jiwe la Israeli. Anaambiwa mbaraka wake huyu mtu. Anasema hivi kwa sababu Mungu wako anawabariki. Yakobo anabariki watu wake. Anasema mbaraka wako wewe Yusufu. Anasema hivi, Mungu wa baba yako ndiye atakaye kusaidia. Ule mstari ule wa 20, na 25. Anasema huyo Mungu ndiye atakaye kusaidia kwa mibaraka ya mbinguni juu. Maana Mungu wa familia yenu ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu aliye juu mbinguni. Huyo ndiye atakaye kusaidia. Mibaraka ya vilindi vilivyo chini, mibaraka ya maziwa na ya mimba, mibaraka ya baba yako imepita mibaraka ya milima ya kale, vitu vinavyotamanika vya vilima vya milele, na vikae juu ya kichwa cha Yusufu, juu ya utosi wa kichwa chake, aliye mkuu kati ya ndugu zake. Aha. Kumbe anaambiwa mibaraka yako itakuwa ni mibaraka inayotoka kwa Mungu wa baba yako. Itakuwa mibaraka ya milima ya kale, vitu vinavyotamanika, vitu vya milele vya thamani, na vikae juu ya kichwa cha Yusufu, juu ya utosi wa kichwa chake, aliye mkuu kati ya ndugu zake. Sikiliza mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Huyu anaambiwa kwamba mbaraka wako hauwezi kutoka kwa Mungu mwingine isipokuwa kwa Mungu wa baba yako. Huyo ndiye atakaye kubariki na kukulinda. Huyo ndiye atakaye kutetea katika kila mapito unayopitia magumu. Asema huyo ndiye atakaye kulinda. Aha. Okay. Kumbe Mungu wa kwanza anayeweza kukusaidia ni Mungu wa baba yako. Sasa unajua kinyume cha hapo, wewe hauko sawa na yeye, hauko vizuri na yeye, tena umetafuta na Mungu mwingine. Usitegemee vita hiyo utavuka kwa urahisi. Vita hiyo ni kubwa sana. Na ndio maana unaweza kushangaa kuna mtu ambaye leo kasimama kwenye wokovu, kesho kaanguka kwenye wokovu, kesho kutwa kasimama kwenye wokovu, siku mtondogo kaanguka kwenye wokovu. Sasa unashangaa nimshike wapi? Hakuna namna. Sikia nikwambie, ujue miungu wa kwao anasema hakuna kusogea. Aidha basi anamwambia subiri. Sikiliza nikufundishe kitu hiki. Mungu wa baba yako ndio wa kwanza atakayekusaidia. Na huyu sasa anaweza kusimama kawa adui kwenye kivuko ikiwa haumpendi au unampenda yeye, ana haki ya kumiliki maisha yako kwa sababu alishaingia agano na wazazi wako kabla wewe hujazaliwa. Ulizaliwa ukiwa kwenye viuno vilivyoingia agano na Mungu, na Mungu wao. Kwa hiyo unazaliwa katika ile mamlaka uliyopewa kupitia patano la wazazi. Sasa sikiliza nikwambie kitu kigumu sana hapa. Kitu kigumu ni hiki. Je, unajuaje kama Mungu wa kwetu ndiye anayenitesa? Nitakufundisha hayo mafundisho baadaye, mwisho kabisa nitakuelekeza, kwa sababu lazima pia na mimi nikufundishe ujue hicho kitu, kwa sababu nasikia ndani yangu hayo maswali. Lakini usiogope wala usikae na maswali, kwa sababu maswali yako yatajibiwa tu hapa. Sikia nikwambie, tunafundisha kitu ambacho tunakijua vizuri. Yeremia 2 mstari wa 20 na 21. Yeremia 2 sura ya pili mstari kuanzia wa 20 anasema hivi: kwa maana tangu zamani wewe umeivunja nira yako na kuvipasua vifungo vyako, ukasema mimi sitakutumika. Kwa maana juu ya kila kilima kirefu na chini ya kila mti wenye majani mabichi umejiinamisha ukafanya mambo ya ukahaba. Nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Maana ujapojiosha kwa magadi na kupita sabuni nyingi, lakini sikia, kwa jina la Mungu wako utashinda, kwa jina la Mungu wako utashindwa. Inategemea. Sikiliza nikwambie. Anasema mimi niliwafanya hawa watu kuwa wa kwangu, ulikuwa ni mzabibu mwema sana. Anasema mgeukaje? Sasa anasema ujapojiosha kwa magadi na kujipatia sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana Mungu. Kumbe huyu mwanzo alikuwa ni wako. Anasema mmefanyaje? Anasema maana wawezaje kusema sikutiwa unajisi, sikuwafuata mabahari? Itazame njia yako bondeni, ujue ulioyatenda wewe, ungamia mwepesi apitaye katika njia zake. Asema kama mwivi aonavyo haya akamatwavyo, ndivyo waonavyo haya nyumba ya Israeli, wao na wafalme wao na wakuu wao na makuhani wao na manabii wao, waliambiao gogo la mti, wewe u baba yangu, na kuliambia jiwe, ndiwe uliyenizaa. Lakini wako wapi miungu yako uliofanya na Wasimame hao kama wakiweza kukuokoa wakati wa taabu yako, kwa maana hesabu ya miungu yako ni sawasawa na hesabu ya miji yako, e Yuda. Sikia nikwambie, alikuwa kwenye kipengele hiki mtu wa Mungu akawa haelewi. Nikasema hebu ngoja nikufundishe. Lini ulikaa ukajua ukawa na uhakika kwamba Mungu wa baba yako, Mungu aliyeanza kukutunza amekimbia? Lini? Alikimbiaje? Hawa anasema atawaadhibu, atawaharibu. Huyu Mungu wa kweli walikuwa wa kwake, sasa wakageuka wakaanza kuiandama miungu mingine mabahari. Anasema hawa nitawafuta, nitawaadhibu. Kwa hiyo unaona, mwanzo alikuwa ni Mungu wa familia, Mungu wa baba yao. Baada ya kukengeuka amegeuka, anasema hawa ngoja nitakapofanya nitawakomesha. Umeona? Kwa sababu anasema lakini wako wapi miungu yako ulioifanya? Na wasimame hao kama wakiweza kukuokoa wakati wa taabu yako, kwa maana hesabu ya miungu yako sawasawa na hesabu ya mji yako, e Yuda. Maana yake ni kwamba Mungu alikuwa amekaa pembeni, anasema mimi nimewaacha watu hao, ngoja nione. Ingawa basi maneno haya inaonekana rahisi, alikuwa amegeuka tayari, si Mungu wao tena, si rafiki yao tena. Uadui ulio kati yako na wanaokupinga katika ndoa, uzazi, afya, uchumi na kadhalika, chanzo chake ni miungu wa kwenu, yani miungu ambao wao walikuwa wanatumikiwa na kutolewa sadaka na dhabihu katika koo zetu, lakini tulipoachana nao hao waligeuka kuwa adui zetu namba moja. Hao wengine wanafuata tu, wanafuata wachawi, sijui wa nini, sijui watu wanaogopa ogopa. Lakini nataka nikwambie adui wa kwanza ni yule wa nyumbani, na chanzo chake tu ni miungu. Haleluya. Sikiliza mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Hebu niseme hivi, Mungu wetu ni Mungu mwaminifu sana. Ndio maana unaona anatuletea masomo kama haya ya kuja kutufundisha. Tunaanza kuangalia, kumbe kama baba zetu, babu zetu waliabudu miungu, waliabudu miungu isiyokuwa Mungu wa kweli. Je, mimi nilipookoka, maanake kabla sijaokoka nilikuwa chini ya hiyo miungu. Miungu ya familia haihitaji uiabudu. Nilishaongea huko nyuma kwamba yenyewe inapitia damu, generation kupitia damu. Wao wanaingia na kufuatilia familia zao kokote kule, pitia damu. Sasa okay, kama wao waliingia kupitia damu na wako ndani yetu, siku nimempokea Yesu, maana yake nimetafuta Mungu mwingine. Wao walienda wapi? Okay, basi inawezekana walikimbia. Walikimbia nini nilichokifanya mpaka wao wakimbie? Kama ukiona hakuna, okay, walikimbiaje nisijue dalili kwamba hapa sasa ndo wanakimbia. Ulijuaje? Unajuaje? Hapo unahitaji neema ya Mungu. Sikiliza Wafalme ya Kwanza sura ya 16. Some mistari michache tu, mstari wa 30 33. Ahabu mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana kuliko wote waliomtangulia. Ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamuoa Yezebeli binti Ethbaali mfalme wa Sidoni, akaenda akamtumikia Baali akamsujudia. Unaona kitu hicho? Anasema alikwenda akamwacha Mungu wa kweli, akaoa Kajezebeli, kachawi, kaabudu miungu. Baba yake ni kuhani, kachawi, kashirikina, kahaba, akamchukua. Biblia inasema likawa chukizo kwa Mungu wa kwanza wa Israeli, Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Ikawa shida hapo, Mungu akakasirika. Ikawa kama ingalikuwa neno dogo na kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamuoa Yezebeli binti Ethbaali mfalme wa Sidoni, akaenda akamtumikia Baali akamsujudia. Okay, akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali. Shika neno madhabahu katika nyumba ya Baali, katika nyumba ya Baali aliyejenga huko Samaria ndani ya Wayahudi. Ahabu akaifanya Ashera. Ahabu akazidi kumghadhibisha Bwana Mungu wa Israeli kuliko wafalme wote wa Israeli waliomtangulia. Naona kitu hicho hapa, anasema ameabudu miungu mingine, ameisujudia Mungu ambaye hakuruhusiwa muabudu, kwa sababu Mungu alisema ni Mungu peke yake, peke yake ni Mungu mwenye wivu. Amejenga madhabahu pia, ameanza kuabudu Baali. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema ikawa alimghadhibisha Mungu, akamchukiza Mungu. Hili lilikuwa ni jambo la ajabu sana katika Israeli, kwa sababu si kitu ambacho kilizoeleka, lakini kimetokea. Mfalme wao kafanya. Sikiliza sura ya 18 mstari wa 21 24. Sura ya 18 kitabu cha Wafalme ya Kwanza sura ya 18 mstari wa 21 28. Nitalukaluka kidogo. Anasema hivi mstari ule wa 21, Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ndiye Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili wao wawe na wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana, na Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Aha. Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, kwa kuwa nyinyi ni wengi. Ngoja niruke kidogo, some mistari wa 36 mpaka 40. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Uisikie e Bwana, unisikie, ili watu wa hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiye Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza mioyo wakusaidia. Sikiliza mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Haya yalikuwa maneno ya ajabu. Usikie Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umegeuza moyo wao wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwemo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi wakisema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Aha. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko. Umeona kitu hiki hapa? Mungu amegeuka, amekuwa kinyume. Na hata tukaendelea kusoma, hata mvua ikawa haipo. Mungu kakasirika, ambaye alikuwa ni rafiki yao kipenzi, Mungu wa karibu, Mungu kama baba, na ni baba yao, wameacha wakawa wapo. Sikia nikwambie, lakini Mungu anakuja kusema kitu cha ajabu sana. Alikuja kusema nao kitu cha ajabu. Kwa nini? Kwa sababu aliruhusu ili watu wajue kupambanua Mungu wa kweli na sio kwa Mungu wa kweli. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Hebu ngoja tuangalie, twende mbele kidogo, tuangalie sura ya 19 kitabu cha Wafalme ya kwanza 19 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Anasema, basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyofanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu na wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho pamoja na panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo, aliondoka akaenda aihifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda akaketi chini mletemu, akajinyoosha roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiniondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Aha. Yezebeli ameapa kwa miungu. Unaona, hashughuliki na Mungu wa Israeli. Yeye anaamini Mungu wa kule kwa baba yake. Anasema akaapa kwa Mungu wa huko. Anasema kesho katika kama miungu haitanifanyia kukitoondoa kichwa chako wewe muda kama huu, kama ulivyofanya manabii wangu. Alikuwa anatumika, lakini anaangalia katika nyumba ya Ahabu, Wayahudi wamemchukua kama mke wa mfalme. Lakini sikia nikwambie, ndani alikuwa anaabudu Mungu wa kwao, Mungu Baali, na haikuwezekana kumshawishi asiabudu. Lakini sikiliza nikwambie, anapoangalia msaada ugenini atautoa wapi, anaona msaada wa kwanza au utake kwa Mungu wake, Mungu wa kule alikotoka kule Sidoni. Hebu nisikilize, inawezekana hujanisikia vizuri, lakini wewe nipe masikio yako kwa sababu nataka kuweka hiki kitu vizuri.
Nataka nikuweke sawa hapa. Watu wote waliotoka, labda niseme hivi, watu wote waliotoka katika familia ambazo hawamwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yao, wametoka chini ya madhabahu za miungu. Madhara mabaya ya asili ni kwamba kule tulikotoka kuna madhabahu pia, maana hakuna Mungu bila madhabahu na hakuna madhabahu bila Mungu. Hivi vitu vinafanya kazi pamoja. Ngoja nikueleze kitu hiki. Familia yoyote ile ambayo walikaa chini ya mamlaka ya miungu bila Yesu, wanakuja kuokoka kwa miaka 20, 30, miaka mingapi hivi kwenye kizazi cha karibuni tu hapa, wakati injili imepamba moto. Nataka niseme hivi, hao watu wako chini ya madhabahu za miungu ya kule walikotoka. Sasa sikiliza nikwambie, unapoanza kuabudu kwenye madhabahu ya Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yake, kumbuka hii imejengwa kupitia misingi ya damu ya Yesu Kristo. Lakini ile madhabahu ambayo ulikuwa unaitumikia kule kupitia wazazi wako ilikuwa imejengwa kwa damu za wanyama, jengwa kwa vinywaji vya ajabu ajabu, ndio imejengwa madhabahu hapo kwa ajili ya kusaidia watu. Sasa unajua kinyume cha hapo ni kwamba miungu wanasubiri uilete ile damu au ulete vile vinywaji walivyokuwa wanavimwaga, wanataja miungu, hasa haviji tena. Wanaona kinachoendelea pale ni soda unakunywa mezani kwako tu. Nataka niseme kule kazini, kwenye shughuli zingine na kwenye hawaoni ukiwaita. Nataka niseme hivyo, wanainuka, wanakuwa maadui. Sasa vita ya wengi ambao wananisikiliza leo, vita yao imetokana na wale miungu ambao waliwakimbia alafu hawajafanya chochote, lakini huku akijidanganya kusema kila kitu kimekwisha. Huo ni uongo. Nitakwambia baadaye vitu vigumu sana, utaelewa. Nataka niseme hivi, adui yako aliyekaa kivukoni anaweza akawa ni Mungu wa kule ulikotoka. Nasikia nikwambie, na kule nako kuna madhabahu. Kwa hiyo leo nitaizungumza madhabahu vizuri sana. Hesabu sura 22. Biblia inazungumza habari za Balaamu na Balaki. Balaki alikuwa ni mfalme na Balaamu alikuwa ni mganga wa kienyeji. Na huyu Balaamu alikuwa na nguvu ya kulaani watu pitia miungu yake. Sura 22 kitabu cha Hesabu anasema kitu hapa. Kwenye kitabu cha Hesabu sura ile ya 22 kuna maneno mazuri sana anaongea hapa. Mstari wa kwanza anasema hivi: kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare za ng'ambo, tambarare za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu na Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wameyatendea Waamori. Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midian, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema watu wake, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanafunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe na kusihi unilaani watu hawa, maana wana nguvu kushinda mimi. Labda nitawaweza kupate kupigana, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa. Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakichukua ujira wa uganga mikononi mwao. Wakamfikiria Balaamu, wakamwambia maneno ya Balaki. Akawaambia, kaeni hapa usiku huu, nami nitaleta jawabu kama Bwana alivyoniambia wakuu wa Moabu. Wakakaa na Balaamu. Mungu akamjibu Balaamu akasema, ni watu gani hawa ulio nao pamoja nawe? Balaamu akamwambia Mungu, Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu amewatuma kwangu akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri wanaofunika uso wa nchi. Basi njoo unilaanie watu hawa, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza. Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa. Balaamu akaondoka asubuhi na akawaambia wakuu wa Balaki, nendeni zenu hata nchi ninaye yenu, kwa maana Bwana amekataa kunipa ruhusa niende pamoja naye. Sikia mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Hawa walikuwa ni wa Moabu. Sikiliza, wamekwenda na ujira wa waganga, wanajua yule ndio Mungu atakayewasaidia pale kwa ajili ya Israeli, lakini Mungu anasema usilaani hawa. Sasa sikiliza, lengo langu sio hilo, ngoja tuende kidogo. Balaamu akaondoka asubuhi akawaambia wakuu wa Balaki, enendeni zenu hata nchi yenu, kwa maana Bwana amekataa kunipa ruhusa niende pamoja nanyi. Wakuu wakaondoka wakaenda kwa Balaki, wakasema Balaamu anakataa kuja pamoja nasi. Sura ya 23 anasema hivi, Hesabu. Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalie hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Katika kutafakari kwamba sana wasaidiaji asema okay, tumeshakumbuka inawezekana kabisa hizi madhabahu zitakazojengwa na kutolewa sadaka tutapata kibali kwa Mungu wetu. Lakini hawakujua kwamba Mungu wao ni dhaifu na hawezi kusogea pale. Mstari wa kwanza mpaka wa 5 sura ya 23. Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakalonionyesha nitakuambia. Akaenda hata mahali peupe juu ya kilima. Mungu akakutana na Balaamu, naye Balaamu akamwambia, nimetengeneza madhabahu 7, nami nimetoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Bwana akatia neno katika kinywa chake. Balaamu akasema, umrudie Balaki ukaseme maana maneno haya. Naona anasema mrudie ukamwambie maneno haya. Isaya 57. Yaani yasome alafu nikuelezee vizuri. Kumbuka hapa akina Balaamu, kina Balaki wamekwenda na sadaka, wametoa hizo sadaka ili Mungu wao awasaidie. Nimesema Mungu wa baba yako ndio Mungu atakaye kusaidia kwanza kabla ya wengine. Mbaya sasa kama umekorofishana naye, hiyo shida inaanza pale, anageuka kuwa adui yako. Hapa wamekuja wanatoa sadaka kwa Mungu wao, wapambane na Mungu wa Israeli. Mungu anatokea anasema, wewe Balaamu usisubutu kufanya hicho kitu. Ngoja nikufundishe kitu hiki. Kwa nini ilikuwa hivyo? Israeli alikuwa na Mungu wake. Hawa nao akina Balaki walikuwa na Mungu wao. Lakini kwenye familia ya hawa akina Balaamu, akina Balaki, walikuwa na Balaamu ambaye anasema akilaani mtu amelaaniwa, akimbariki amembariki. Lakini leo sasa anakuja kulaani mbele ya Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na nchi. Haikuwezekana. Mungu akamzuia. Lakini nataka niseme nini? Balaki alijua Mungu wa baba yake, Mungu wa kwao, Mungu atakuwa ndio wa kwanza kuwasaidia kabla hawajahangaika na kitu chochote kile. Na ndio kanuni kwamba Mungu wa kwako ambaye familia yako ina madhabahu au ilikuwa na madhabahu inamwabudu. Sasa sikia nikwambie, wewe umezaliwa hata kama hujaabudu, hata kama humpendi, mradi umetoka kwenye viuno vya ile familia, atakufuata. Na hapo sasa utakapomtaka Mungu mwingine ukapuuza kwamba huyu Mungu sikumwabudu nikakolea, huyu Mungu sikumjua, lakini alikuwa anaabudiwa na wazazi wangu, mimi haiwezekani, ya kale yamekwisha, ni mapya. Nataka nikwambie hivi, hiyo itakuwa ndio mlango wa yeye kuinuka taratibu na kukunyongelea mbali. Hiyo kitu iko serious sana. Lazima ufike mahali fulani utengeneze mazingira, ujue, je, huyu Mungu wa baba yangu na mama yangu niliachana naye lini? Kumbuka Yakobo amekata tamaa, amechoka, yuko porini, anakwenda kulala usiku, hana tumaini, lakini Mungu wa baba yake anakuja, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa familia yenu, nitakusaidia, nitakuwa pamoja na wewe, na nchi hii uliyolala nitakupa wewe, na uzao wako utakuwa kama hizi nyota. Inakuwaje mimi niko mbali na wazazi wangu? Mungu wa wazazi huwa anamfuatilia mtoto hata kama ni Marekani, hata kama ni wapi kokote, hata kama kwenda kwenye nchi ya dunia, atamfuata tu. Haijalishi. Mizimu wanaweza kukusumbua hata kama uko Uingereza, hata kama uko Marekani, hata kama uko Ulaya. Mizimu wanaweza kukusumbua. Ukapata shida utafikiri uko bara. Wakaihamisha bara ya kweni kaja hapo hapo kwenye chumba chako. Lazima ujue huyu ndiye atakayegeuka kuwa adui yako wa kwanza atakayepigana nawe. Hebu niseme hivi, inawezekana naongea na mtu hujaokoka, wewe bado unatawaliwa na yule Mungu wa kule duniani, Mungu asiyekuwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Mungu anataka ugeuke leo huku. Pokea Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, akusaidie ili upigane vita na Yesu asimame kupigania. Ingawa miungu wanakutaka, wanakuhitaji, wanatamani waendelee kushikilia maisha yako, lakini geuka, kimbia. Na mimi nakufundisha ili uweze kuondoka. Kumbuka, nataka kugusa madhabahu kwenye kipindi kinachofuata. Nitaongea vizuri juu ya madhabahu. Mungu akutunze. Pokea Yesu sasa awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kama unasikia kufanya hivyo, omba pamoja na mimi sala hii.
Tuombe. Na huku nikisema hivi, mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi. Nimeanza tu kwenye ile eneo la miungu. Nataka niende taratibu sana kwa sababu ni tatizo ambalo linasumbua watu wengi bila kujua. Sikiliza, inawezekana una vita na Mungu wa baba yako. So ulipookoka hukufanya chochote ambacho kinawafanya wasikufuatilie. Wewe uliokoka ukasamehewa dhambi ndani rohoni, lakini kwenye mwili na nafsi yako kuna shida. Nitakuja kueleza kwenye kipindi kinachofuata. Hebu omba pamoja na mimi sala hii. Wewe ambaye unasema nataka kumpokea Yesu, uko tayari? Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe, ninatubu kutoka moyoni mwangu, naomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe. Amen. Hongera sana kwa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini nataka niseme hivi, mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi cha wiki ijayo, siku ya Jumatatu saa 3 usiku mpaka saa 4 Upendo Radio, na siku ya Jumamosi saa 1 mpaka saa 2 Wapo Radio. Mungu akutunze. Napenda niombe pamoja na wewe. Najua kuna watu wamebaki na maswali wanauliza juu ya miungu, lakini nataka niseme miungu wapo. Hakuna kabila, hakuna taifa ambalo hakuna miungu. Dunia nzima imejaa miungu. Miungu wasio Mungu wa kweli ni wengi kuliko Mungu wa kweli, maana Mungu wa kweli ni mmoja tu. Sasa nataka niombe na wewe ili kuondolea mashaka, lakini pia uwe na amani kufuatilia vipindi hivi, kwa sababu bado tutaendelea kukufundisha kweli ya Mungu kupitia maandiko. Mungu wetu na Baba yetu na mfalme wa falme, niko ambaye upo Mungu tufundishaye. Asante kwa sababu Bwana umekwenda kusema na mtu huyu juu ya miungu, na sasa Bwana tunasubiri tena, tutazungumza na utatufundisha juu ya madhabahu. Mungu na wazo jema kwa ajili ya kumtoa mtu huyu kwenye shida ambayo Ibilisi alikuwa amezuia ufahamu wake usiweze kupenya, kwa sababu alikuwa hajajua siri ya kazi zao miungu na madhabahu zao. Damu yako Yesu Kristo imfunike, mlinde na kumpa amani tele. Wema na fadhili zako Bwana zisimwache, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amina. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kijacho. Fuatilia masomo haya. Lakini napenda nikualike tena Kiluvya kwa Komba, mahali pazuri ambapo tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Na kipindi hiki tunajifunza kitu kizuri sana, maajabu yaliyoko ndani ya mwanadamu. Yako maajabu ndani yako ambayo wewe huwezi kuyajua na huwezi kuyatumia, kwa sababu mtu hukitumia kile ambacho anakijua, huwezi kutumia silaha ambayo wewe huifahamu. Njoo tujifunze pamoja, kwa sababu itakusaidia kukua, lakini pia itakusaidia kukuongezea fahamu nyingine na silaha nyingine tena kwa ajili ya vita yako. Mungu akutunze na kukupe amani tele. Namba yangu ya simu kwa mawasiliano kwa wale ambao wanatamani kujifunza na kuendelea kuniuliza maswali ni 0714 695424, 0714 695424. Kumbuka kwenye YouTube utakutana na mimi, anwani yetu ni MCH Raphael Joshua. Utapakua vyakula vingi vitakusaidia kwenye maisha yako wewe na uzao wako. Bwana akupe amani na akutunze na kupe furaha tele. Kumbuka kila Jumamosi saa 1 mpaka saa 2 usiku Wapo Radio, utatupata Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Lakini pia kila siku ya Jumatatu saa 3 mpaka saa 4 usiku utatupata kwa njia ya Upendo Radio. Tutaendelea tena na masomo yetu haya kwenye kipindi kinachofuata. Tutaanzia kujifunza madhara yanayotokana na asili ya kule tulikotoka. Lakini nataka leo ukumbuke nimezungumza kwamba miungu ile uliyoiacha kwa baba yako ndio miungu ya kwanza inaweza kugeuka kuwa adui. Halafu ukawa unapigana vita ya kivukoni usijue, ukafikiri unapigana na wachawi, ukafikiri unapigana na majini, kumbe unapigana na miungu ambayo yenyewe umeikimbia, lakini ulipoikimbia hukufanya jambo ambalo linaweza likawafanya wasikufuate tena. Fuatilia masomo haya, lakini wakati naondoka mimi hewani, hebu wasikilize watangazaji wetu wazuri ambao wanakuelekeza jinsi gani utafika Kiluvya kwa Komba na vipindi vyetu vingine ambavyo vipo. Bwana kutunze na kupe amani tele. Kumbuka kila Jumamosi si saa 3 asubuhi mpaka saa 6 tutakuwa tunapatikana pale Sinza Mori, kanisa la Baptisti, nyuma ya kituo cha mafuta cha Big Bone. Mungu akutunze na kupe amani tele. Amina.
Msikilizaji, ulikuwa unamsikiliza mtumishi wa Mungu Mchungaji Raphael Joshua wa kanisa la Pentekoste Tanzania, Parish ya Kiluvya kwa Komba. Anakukaribisha kushiriki ibada Jumatano kuanzia saa 10:30 hadi saa 12 jioni. Ni ibada ya mafundisho ya neno la Mungu. Ijumaa kuanzia saa 10:30 mpaka 12 jioni ni ibada ya maombi, bila kusahau Jumapili Ibada inaanza saa 3 asubuhi na kuhitimika saa 7 mchana. Jinsi ya kufika Kiluvya kwa Komba. Kwa mkazi wa Dar es Salaam, nenda hadi kituo cha mabasi Mbezi Mwisho. Panda gari linaloelekea Kibaha au Mlandizi, shuka kituo cha Kiluvya kwa Komba. Kanisa lipo upande wa kushoto kama unatokea mjini. Kwa unayetokea Kibaha, Mlandizi au Kongowe, shuka Kiluvya kwa Komba, kanisa litakuwa upande wako wa kulia. Bila kusahau, mtumishi wa Mungu anakukaribisha kwenye darasa la kukulia wokovu Jumamosi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6 mchana katika kanisa la Baptisti lililopo Sinza Mori, nyuma ya kituo cha mafuta cha Big Bon, Sinza Mori. Asante sana, tukutane wakati mwingine.
Liite jina katika tabu yako, jina liite jina, liite jina katika dhiki yako, liite jina, jina mama, oh, liite jina, oh. Haijalishi unapita katika shida gani, liite jina la Yesu nalo litakuokoa. Haleluya! Jina litakuponya katika majaribu, litakuinua katika tabu yako, litakuvusha, litakuvusha jina la Yesu yuyu, jina la Yesu,